Msimu uliopita umecheza ukiwa Coastal Union kwenye baadhi ya mchezo. Ligi kuu ina mechi ngumu, lakini ningetamani kusikia kutoka kwako mchezo mgumu sana kwa upande wako ndani ya msimu uliopita ama kwa kipindi hiki ambacho umekuwa ukicheza ligi kuu ya NBC Premier League ambao unasema mchezo fulani bwana nilicheza ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wangu, sitamani tena uje kutokea mchezo kama ule.
Mi nahisi mchezo mgumu kwangu mimi ulikuwa mechi ya kwanza nacheza Coast Mkwakwani na Ruvu Shooting. Ulikuwa mgumu kwa sababu gani? Nimesajiliwa dirisha dogo, na kabla ya kusajiliwa nilikuwa kuna vitu vingi sana vilikuwa hapo Tanga yani, kwa sababu nilivyofika kuna vitu vikubwa sana nilivifanya. Kwa hata mpaka nakuja siku ile ya mchezo watu wanatarajia mimi kuna kitu nitakifanya. Na unakuta ndo mechi ya kwanza nacheza Tanga, mechi ya kwanza nacheza Coast kwa mara ya kwanza, mechi ya nacheza Mkwakwani, na hakuna mtu asiyejua. Hata ukiwauliza wachezaji wenzangu, kitu cha kwanza wanakuambia bwana, pale Mkwakwani mashabiki huwaga wana pressure, yani wao ndo wanakuwa na pressure kubwa kuliko hata sisi tunaocheza.
Na pressure kubwa.
Kwa hiyo kuna vitu huwaga wanahitaji. Kwa hiyo
Kuna shabiki mmoja hivi anakuwa yupo kifua wazi, yule haelewi yule.
ana mandevu
Ana mandevu, yani yule muda wote kawaka.
ndio hivyo yani. Sasa inakuwa yani wao mashabiki kuna vitu wanatarajia mambo makubwa sana na timu. Sasa wakiona vinaenda tofauti, lazima patakuwa na changamoto. Sasa shida inakuja ndo hapo kabla ya mchezo tu, bwana, leo mechi kuwa makini, kwa sababu watu wengi wanajua mimi ndo mechi yangu ya kwanza. Kuwa makini kwa sababu mechi ya Mkwakwani, mechi inakuwa ngumu, inakuwa hivi, maneno ni mengi. Kwa hiyo mpaka unaingia uwanjani, akili yangu ishaiseti kwamba sio mechi rahisi na watu wanatarajia makubwa, kwa sababu walikuwa wananisikia tu. Sababu mimi nafika, tumeenda kucheza mechi Mombasa, Kenya, na nilipata bahati ya kufunga. Kwa hiyo yani walikuwa wanatarajia kumuona wewe Enock Jia.
Enock Jia.
Yeah, sawa.